Nilikuwa namwambia ninyi mnachimba dhahabu, hebu nikupeleke Muhimbili ukaangalie watoto wanavyohangaika, watu wanavyokosa vitanda. Nikupeleke maisha ya maeneo hata yale tu yanayochimbwa dhahabu. Nikupeleke watu wanavyohangaika mle mjini. Dhahabu zinaondoka, lakini maisha yao wananchi wa Tanzania ni ya chini. Chini ya uongozi wangu hili sikubali. Ni lazima maisha ya Watanzania wafaidike na mali waliopewa na Mungu. Watu wanapata shida, wanaumia, wanalia, kumbe mabilioni ya fedha yanasombwa. Nikasema hili hapana. Na kwa sababu amekuja na akawa anaomba msamaha, anasema yuko tayari kwa kunegotiate. Ngoja tuwasikilize hiyo negotiation itakapoisha, wakatulipa hayo mengi yetu, basi sisi tutaendelea kufanya biashara. Lakini pia amekubali na ile process ya kuanza kujenga smelter, watakapokuja wata include kwenye mazungumzo yale. Actually he was so positive and Tanzania is the best place for investment.
Huyeye pengine tuone huruma, wanyonge wanateketea, kulipa kodi ni vyema, kuza uchumi wa Tanzania.